Usinitolee macho.
Safi, minya kabisa.
Unataka hadi tukutoe kizazi wewe.
Hivyo hivyo ndo anavyotaka huyo.
Wewe utanielekeza wewe.
Alafu asije akafyatuka mshale akatoka nje. Afande Mwantumu, inshua goli, hakikisha unalifunga ngingingi asitoke mtu.
Yes afande. Nimefunga afande.
Afande, sikiliza afande, badilisha mapigo.
Usinitolee macho dogo.
Hayo kashayazoea. We bilintuka ile wanaita samasoti sijui una bilintuka bilintuka miguu mfyatue kabisa. We si umecheza kwa mfu unaelewa?
Naelewa afande, hiyo niachie mimi.
Mchezeshe hiyo.
Tulia.
Ko mame, hawa wanataka wamuue kijana wa watu. Mapigo gani hayo? Mbona yamezidi?
Ngoja tukutwe kizazi.
We afande, nyie mnataka mummalize huyo?
Vipi, kuna shida? Tulia tumnyoshe mtu ndani.
Hapana bwana, inatosha.
Dogo mbishi sana huyu wewe.
Sasa si mnamfunga pingu anaondoka tu huyo, sio wa kupiga hivyo kama ngoma.
We Mwantumu, mlango umeshafunga si ndio?
Mi mlango nishafunga.
Haya, ondoka hapo, toka toka toka.
Niondoke niende wapi?
We ondoka, nenda kafanye mambo yako mengine. Tuachie sisi tulia dogo.
Mame hawa. Jamani mwacheni.
We afande Mwantumu, sikiliza, funga mlango kisha ondoka na funguo.
Yes afande.
Nenda kafanye shughuli zako nyingine, utakapohitajika huku nitakuita.
Sawa afande. Au huyu kaka watu wanamtahiri mara mbili. Yaani ataondoka hapa kizazi hapa.
Anachokiongea huyo binti ni kweli kabisa, uhakika. Leo tunakufinula mara ya pili. We sinunda. Kunyangisi, mbona huonyeshi reaction yoyote? Ina maana hizo kerubu haziingii, hupati maumivu yoyote wewe.
Kofi.